Harakati za Bongo.
Okay, leo kupitia harakati za Bongo tuko mitaa ya Sinza na tunapiga story na msanii mpya ama msanii chipukizi ambayo ngoma yake inafanya vyema kabisa katika mitandao yote ya kijamii. Ni naye ambaye anafahamika jina la KidotiBaby. Mambo
Mambo poa kama kawaida.
kama kawa, umewaka sana.
Si unajua mambo ya kudamsh nini.
Hebu tuambie ngoma
Ngoma yangu mimi inaitwa Nikune, Nikune.
yako inaitwa Nikune. Hebu tuambie idea ya Nikune ilikuja vipi yani?
Idea Nikune, yani ile mwanamke kama unajisikia sometime uko na hamu. Yani ni nyimbo ya mapenzi, uko na hamu. Kwa hiyo ki utamaduni wetu sisi wa Tanzania ni ngumu mwanamke kumwanza mwanaume kwamba labda unamhitaji. Hasa mimi nimewafikishia ujumbe kwamba hicho ni kitu ambacho Mungu kaweka Adamu na Hawa. Ujumbe tosha. Upele unawasha nikune, nikune hivyo.
Kwa hiyo ukiwasha nini unamtafuta mwana?
Simtafuti mwana. Yaani hiyo ni ujumbe kwa jamii. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa kabisa, lakini mtu unakuta anamuogopa mume wake. Hata mpaka mwanaume ajisikie, lakini mwanamke kumwanza mwanaume inakuwa ngumu. Ndio maana nimewafikishia ujumbe ili wajiachie. Ndoa ni tendo la heri. Sio kwa wale tu mabachela tu kwamba wauni washikaji kama mimi tu kwamba umekutana na jamaa nini mmemalizana mlipana keshi ndio nikune. Hapana, ukune hadi kwa wanandoa. Yaani ni nyimbo ambayo inatingisha mji sasa hivi. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ngoma yako sasa hivi inafanya vizuri sana. Hebu sasa tuambie mipango na mikakati yako ya muziki yako iko vipi, kwa sababu wewe ni msanii mpya ambaye umeingia katika soko la Bongo Flava.
Mikakati yangu kwanza nyumbani wanitambue mimi KidotiBaby. Baada ya hapo nifahamike kimataifa, nipande nikwe pipa mpaka Ulaya, nikafanye show huko na kina Jay-Z, Beyonce, kina Rihanna, vitu kama hivyo ndio mipango yangu. If God wish I will be. Yeah.
Msanii gani ambaye uko hapa Bongo sasa hivi unatamani kufanya naye ngoma?
Kwa hapa Bongo ambao ananivutia natamani if kama Mungu akinisaidia siku tukutane au la management yangu itakavyopanga nifanye na Ruby. Ruby mimi namuelewa, mtoto ana sauti. Kwa hiyo nikifanya naye collab itakuwa poa sana.
Kitu gani ambacho umekiona kwa Ruby na sio labda Maua Sama ama Vanessa Mdee?
Wakitofauti afu anajiamini sana. Afu mimi napenda mwanamke anayejiamini, yuko na confidence.
Na msanii yote wa kibongo wa kiume?
Kwa kiume Jinako.
G Warawara.
Arusha moja hiyo.
Na wewe ni mtoto wa Arusha eh?
Sinajua tena njia moja.
Lakini muona ni kama ngoma zake ni za ku hip hop sana, alafu ni kama mtu wa Bongo Flava hivi R&B zile. Unaonaje yani ukimatch hapo kitakuwa kitu kweli?
Kinakuwa kwa sababu gani? Angalia Rihanna anavoimba, sometimes unakuta anamshirikisha mtu wa hip hop na nyimbo inaenda. So lazima muwe wote kama wote ni R&B basi wote muimbe R&B. Hapana, ukifanya mixing inakuwa ladha tofauti, hata mashabiki wanafurahia.
Wewe ni msanii mpya katika game ya Bongo na tumeona umeanza na management, sasa hivi unasimamiwa na Nira. Hebu tueleze kiufupi tu ilikuwaje kukutana na Nira?
Nira, mara kwanza mimi nilikuwa nimeenda studio kwa ajili ya kurekodi nyimbo yangu ya Pipi ya Kijiti first time. Akapenda muonekano wangu jinsi nilivyo, akasema nahitaji uwe kwenye video yangu. Tukabadilishana namba, nikaenda kweli kumpa support kwenye video yake, lakini na mimi nikawa nataka video kwenye, nataka king video kwenye nyimbo yangu yani Kune. Lakini director akaniambia kwa sababu mimi napenda sana kutumia watu weupe, I mean wazungu, Waarabu, Wahindi kwenye video zangu. Akasema hii mimi nitaka kama uchague mtu mweusi alafu awe na kala, awe na body fulani hivi navutia. Nikaangalia kwa haraka haraka. Walikuja kama watu watatu, lakini nikaona Miro muonekano wake unafiti zaidi. Nikamweka, lakini mwisho wa siku katika stories za hapa na pale, sinajua tena kibongo bongo. Nikamwambia mwanangu, wewe unajuana na watu sana alafu umeanza game siku nyingi. Unaonaje kama ukinimeneja afu maisha yaende? Uwe kama meneja wangu. Akakubali, na ndio maana sasa hivi kidogo hata interview nazipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu na yule nimuelewa. Hivyo yani.
Na mpaka sasa hivi kwenye store yako kuna kama ngoma ngapi hivi?
Nyimbo ambazo zipo audio ndani bila kuongopa ziko 5.
Na zote umefanya peke yako au kuna wasanii umeshirikisha?
Kuna zingine nimefanya collab na watu. Moja nimefanya na producer mmoja anaitwa Genius. Nyingine nimefanya na Dogo Janja.
Janjaro.
Janjaro.
Lolote sasa la kuambia mashabiki wa Kidoti?
Mashabiki wangu mimi nawaambia wanipokee vizuri, wanipe support sana katika mziki wangu. Wakitaka kusikiliza nyimbo zangu kama Sina Uoga, Nikune na zinginezo, waingie YouTube waandike KidotiBaby TZ, unaipata nyimbo yangu, au ingie Instagram andika KidotiBaby Official, kwenye bio yangu pale unaikuta nyimbo yangu. Cha muhimu na kilio changu mimi sana kwa washabiki, wanipe support ya kutosha, na mimi nawaahidi kuwapa vitu konki. Wakisikiliza watafurahi, wataenjoy. Afu muziki wangu mimi wa kubadilika, wa kudansi, nyimbo za mapenzi humo, yani ziko mchanganyiko mixing. Kwa hiyo sidhani kama watajutia. Cha msingi ni wabonyeze tu pale YouTube KidotiBaby, mpango mzima wanaona.
Wa subscribe basi.
Wa subscribe, like, comment, maana comment zinampa msanii changamoto. Sio kwamba mtu akicomment kukuponda sana kwa haraka haraka ukajua kwamba anakuchukia. Kama muelewa utajua kumbe hataki kitu hichi, ngoja nibadilishe. Kwa hiyo mimi hata comment zinanisaidia pale na changanya akili yangu.
Basi sawa.